Raia wawili kutoka nchini Nigeria walitiwa mbaroni jana wakiwa kwenye chumba fulani karibu na eneo kulikotambuliwa kichwa kinachoaminika kuwa cha Rita Waeni kilichopatikana kwenye bwawa la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Walipotiwa mbaroni, polisi waliwapata na shoka, kisu, simu sita na kadi tofauti za simu ikiwemo vitu vingine. Walitambuliwa kama William Ove Opia na John Bull Asibor ambaye hakuwa na stakabadhi za kuwa nchini Kenya, huku stakabadhi za William zikiwa zimepitisha muda wa kuhudumu. Washukiwa walifikishwa mahakamani Makadara na polisi wakapewa siku 8 za kuwachunguza iwapo walihusika mauaji ya Rita. Uchunguzi utahusu ukaguzi wa simu zao, kuwahoji watu fulani, ikiwemo uchunguzi wa DNA kutoka kwa sampuli za mwenda zake na zile zilizochukuliwa eneo la tukio. Mmiliki wa chumba cha Airbnb alikouawa Rita pia alifikishwa mahakamani na angali anachunguzwa ni kwa nini hakuchukua stakabadhi za mteja wake. Vilevile polisi wanaarifu kichwa hicho kilichopatikana huko Kiambaa kitafanyiwa uchunguzi wa DNA hapo kesho kubaini iwapo ni cha Rita. Familia yake haikuweza kutambua kichwa sababu kilikuwa kimeanza kuoza. Wakati wa polisi kituoni Kasarani wamepewa siku 14 za kumzuia mshukiwa wa mauaji ya Grace Wangari Thuia aliyeuawa Kasarani hiyo jana na mwili wake kupatikana barabarani. Inadaiwa mshukiwa Clinton Mwangi Njeri alimpiga na kumdunga kisu Grace na kumuua. Yakijiri hayo, polisi eneo la Gatundu Kusini wameupata mwili wa mwanamke uliotupwa kichakani na ukawa umekatwa matiti.
Jana mwendo wa saa 11 jioni tulipata habari upande wa Kahata, askari wetu wa Kiganjo walipigiwa simu kwamba kuna mwili imeonekana, tupigwa na area assistant chief wa Kiganjo location kwamba kuna mwili imetupwa karibu na bridge. Mahali tulifika, wakati tulienda kuchukua hiyo mwili, tukaona katika kuangalia mwili haikuwa na titi moja upande wa kushoto, na pia alikuwa amedungwa kisu upande ya shingo mara mbili, na hivyo ndio tuliona katika ile physical appearance ambayo tuliona kama sisi polisi.
Aidha, mwili umetambuliwa kuwa wa Rachel Wambui Njoroge na mhusika wa mauaji anatafutwa. Franklin Wallah, K24, saa 1.